Babu Owino ni wa Migori.
Eh.
Oh. Kuna watu nilisikia wakisema ati oh, Babu Owino si Mjaka, sijui nini.
Anaongea lugha yao watu.
Ah, wanasema oh, ni Muhindi.
Kwani Babu Owino hana ethnic language?
Ndio nashindwa.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Wivu tu ya watu.
Anaongeaga tu Kiswahili na Kizungu, hana ethnic language.
Anaongeanga Kijaka.
So si Mjaka aje? Ama Wajaka lazima wawe tu watu weusi all through?
Anaongea Dholuo. Sijui bro, unajua bro.
You can't be brown.
Wacha tuingie methali yetu kidogo.
Eh.
Muti wenye matunda ndio upigwa mawe.
Ndio upigwa mawe. Yes.
Hiyo sijui ni methali ya mtaa.
Ah, hiyo iko kabisa.
Ni methali ama ni wise saying?
Hiyo iko kabisa. Hiyo inamaanisha someone who does good has so many enemies. Na ndugu yake ambaye inaongea sasa positivity ni ile inasemaga chanda chema
Chanda chema huvishwa pete.
yes.
Unajua wewe ni mhenga bro. Chanda chema huvishwa pete.
The other side
Muti mwenye matunda.
ndio pigwa mawe.
Wanasemanga upigwa ama hulengwa mawe.
Au pigwa ndio nimesikia sana.
Upigwa ni ya mtaa. Upigwa ni ya mtaa.
Bana, Watanzania ndio Waswahili wanatumia upigwa.
Kuna siku uliniambia Kiswahili ya Tanzania ni tofauti kabisa na Kiswahili ya Mombasani.
Wako tofauti kabisa.
Kwa nini?
I don't know, but ukienda kwa mfano tu, ukienda Mombasa, sawa, atasema niko nyumbani, sawa, ako ndani ya nyumba. Ukienda Dar es Salaam ama Zanzibar wanasema nipo chumbani.
Oh, chumbani ni nyumbani.
Umesikia hii kitu?
Chumbani sisi tunaiona kama bedroom.
Compound ni nyumbani.
Oh.
Ukiingia ndani ya the heart uko chumbani.
Sisi hata tusema, oh, hiyo ni ya coast eh?
Hiyo sasa ni Dar es Salaam.
Nairobi hata ndio wameharibu kabisa.
Ndio nakuambia hata Mombasa ukienda watakuambia niko nyumbani. You get these things, niko nyumbani.
Yes. Niko nyumbani. Niko chumbani.
Tanzania anasema nipo, sio niko, nipo chumbani.
Nipo. Oh.
Yes.
All right.
So
Nairobi usisahau sisi watu wa bara.
Nairobi si niko kejani.
Wale wamechanganyikiwa wale. Hata akijaribu Kiswahili kidogo hawezi sema nipo. Niko kwa.
Niko kejani.
Niko kwa nyumba.
Na ni kwa nyumba.
Unashindwa ni juu ya nyumba.
Hiyo kuwa iko. Hiyo kuwa lazima iwepo.
Unashindwa ni juu ya nyumba ama ni juu ya nini bro?
So ni tofauti, but Mombasa ni Waswahili.
Wacha tuchambue lugha kidogo bro.
Mombasa ni Waswahili. Na watu wa Zanzibar na Dar es Salaam ni Waswahili. Hao watu wote ni crossbreed ya Bantu na Arabs. Yes. So languages zao ni tofauti, but wote their mother language ni Kiswahili.
Hapa Kenya, hapa kwetu sisi hata tujui tunaongeanga nini.
Hapa Nairobi ama huku bara.
Niko ndakas.
Yeyote imekaa mtu nashuka nayo.
Yote imekuja tuko nayo bro, tunaanguka nayo.
Exactly. So I was saying that Babu Owino is a Luo from Migori. Kuwa mweupe haimaanishi wewe. Na hii kitu tribes wanasemaga Wajaluo ni weusi. Unataka kuniambia hizi tribes zote watu ni weupe tu? Hata we ni mweupe. Alafu kwa nini Wajaluo ndio waga weusi?
Mimi ni black kama black indica. Black is power.
So over the weekend we anticipate to see a lot of activities. Did you see what President did on Wednesday?
What did he do?
Is it Wednesday or yesterday?
Ile alipeana State of Nation address ama
Yipi?
President aliongelesha wananchi ama ni nini alifanya?
Yipi hiyo?
Sijuzi aliongelesha wananchi akiongea mipango ambayo amepanga.
President aliita administrators at the lowest level. Watu tunaitaga chief na village elders.
Oh, machief.
So unaona security ile nilikuwa nakwambia inaenda kuanza sasa. Because village elder anajua mtoto wa nani, watu wamewahi gusia ya kwamba
Ako na ujinga. Analeta
ana tabia hiki. Alafu inafika kwa sub chief, alafu chief. So they work in a correlation na polisi. Na president alisema hata we village elder mji 10 unajua hakunaga salary yake. Atakuwa akipigwa 3,000. You get kuleta information, kukalisha watu, watu wamebishana bishana machumbani.
Watu watakuwa wasnitch mbaya.
I told you what I talked was a full of wisdom.
Waliba yako bro.
Now I think ni jana ama juzi president ameinvite private security sectors wote walikuwa State House kama hujui. Be it G4S, Wells Fargo, nani, Shamba, nani, all those people went to the State House. Na alisema mkoloni aliacha jina mbaya sana, ndio maana mnadharauliwa. Akawaita watchman. From today henceforth hatuna mtu anaitwa watchman, wanaitwa private security.
Yes. Yes.
Na aliwapiga kakitu bro. Bana, nawaambiaga kila siku, professor of politics ambaye amebaki Kenya ni William Samoei Ruto. Umeona ameanzia wapi?
Chini.
Huko ndio Moi alikuwa anaanzia.
Grassroots. Grassroots.
It is very easy, it is very easy. Niliona somewhere, sijui ni podcast, mtu anasema ati Moi used to bully people with his sub-chiefs. You are forgetting that security has to start from somewhere.
Grassroots.
Polisi haizi jua jina ya watu wahalifu.
I kid you not bro. Today nilikuwa napenda sana kutravel usiku, nafika nyumbani saa 9 usiku, mimi naingia. Sasa hivi unanyongwa, unanyang'anywa kila kitu umebeba, kama umebebea madhe sukari na ka shopping fulani hivi, simu yako, ama wewe hata uawe tena. So what the president is doing is a good thing.
Mimi ile kitu mi hufanya hii ni kuchukua sheria mkononi. Mimi nikiwa ushago sikosi kisu ile ya Kimasai, sikosi hata mchana, nimeiangisha tu hapa nje na rungu.
Wale watu wa ushago bro huko kwetu mpaka wameban disco matanga juu wakati tu reggae inawekwa hivi. Kwanza hapa kwa kina Agri hapa Luanda, reggae ikiwekwa tu Eric Donaldson. Unajua huko DJ hawezi kosa kucheza Eric Donaldson.
I take a ride on a minibus.
Atapigwa asipocheza.
Destination ni Kingston.
Kuna watu wawili Luanda, usipocheza utafukuzwa ama mitambo yako
Mawe tayari.
Lucky Dube number 1.
Huyu ni legend.
Number 2 Eric Donaldson.
Eric.
Usipocheza watu wawili bro, unafunga virago yako unaenda.
It was red light, green light, yellow light.
Huko reggae inaanzanga tu hivi, panga juu ya hewa. Unazionanga tu hivi. Kwanza mwezi iko imewaka, unazionanga tu hivi wow. Sasa wale
Personal protection.
vijana na kwa hiyo nini, lazima mtu akatwe masikio. Lazima tu mtu atakatwa. Asubuhi ikifika watu wawili watatu lazima mmoja akuwe amekatwa. Wote lazima kuwa wamekatwa, watu watatu lazima kuwa wamekatwa kwa hiyo disco matanga. Zilibaniwa bro. Mnaanza tu matanga hivi, chifu anafika jioni. Hapa kuna muziki. Sikiza bro. Wanachukua hii slasher.
Wanakata, wanaunganisha.
Wanakata, wanaiganisha, wanachomelea.
Wanatumbukiza hapa. Sasa mtu anatembea mguu moja imenyooka tu hivi. Kumbe ni sword iko hapa ndani ya Kichina.
Akisimama hapa anakukata ukiwa hapo kwa ile kona. Utadili aje na watu kaa hao?
Huyo haezi nikata.
Na they are very idle.
Huyo haezi nikata huyo.
Utafanya nini? Na si mtu mmoja, unavamiwa na mtu kaa 10.
Huyo wakiwa wengi sawa, lakini moja haezi nikata na panga ndefu.
Wewe unajua watu waoga hawatembeangi peke yao.
Group.
Hawawezi tembea peke yao bro. Wewe ushaiona au jana huwezi wapata peke yake. Huwezi mpata peke yake.
Anajua utamlemea.
Most of them are weak. They are into drugs. Zimewamaliza.
So president ameanza kucheza karata zake sasa. Unanielewa? President amerudi akaread books. Vile Moi alikuwa na win. Because the mountain, the Kikuyu is gone.
Kikuyu.
Na probably The western part of Mount Kenya, the eastern part of Mount Kenya will go.
Yes.
Na hii si uongo. Anytime ambaye mtu ambaye anatoka Mount Kenya region is not vying for the presidency, hiyo kura iendagi huyo mtu mwingine. This time 2022 kura iliendea Ruto because Gachagua was number 2. Sawa? And they were blocking a Luo from being a president. If today, I don't know if the law can allow Gachagua to vie. If the today Gachagua says, "I am in the race for presidency," hata hao watu wa East will not vote Ruto.
For real?
Yes.
But some time back, we played a video of the people from the East saying that wametumiwa sana na Wakikuyu for long because the East are not for Kikuyu, they are Embus and whatever, Meru and whatever. Sindio? Do you think they will still want to help Kikuyu secure a political seat?
Only if they have their person as number 2 is when they can vote the president. If a Kikuyu is vying, they will unite.
Okay.
Yes.
They will unite with the Meru.
Meru, Embu, Tharaka, and Kikuyu.
Okay.
Yes, because they want their person to come to the seat.
But if, you know, there is a way the political landscape in this country has been shaped now. It will be very difficult to be elected by one ethnic group.
That is 100%.
So they might also have their own person, then might lose as well also.
I'm not saying they will win. The fact remains that the next president is not somebody new, but Ruto is continuing. That is the truth. Hakuna mtu atatoa huyu jamaa.
What are some of the reasons that makes you hold on to that analogy?
I've been telling you this thing several times that
Forget about what you have been telling me. You've been saying so for so long that oh is taking. Look at some. Tell me some of the reason as to why you think the William Samoei Ruto.
not I think the reason as to why is going to win.
Okay.
One,
It's your opinion as well.
there is no strong opponent. There is no strong opponent. That is one.
Yes.
Two, this is a president, sitting president. Remember, he came in competing versus the president, and he won.
Yes.
People could say that is Kikuyu vote, no problem. Secondly, there is no any other strong politician like William Samoei Ruto.
Yes.
Third or fourth, he has his cards to play the right way. And as I told you, this guy is not yet started his campaign. He's laying the strategies. And you've seen, he have started from the grassroots by bringing in the village elders, the sub-chiefs and chiefs, and he has told them, "I'm going to give you something. Every end month you will be earning." You get. He went to the security firms and he had a talk with them yesterday. So the guy is now moving. He is, you know, what Ruto need to do is just to get a vote that is going to reciprocate Mount Kenya only. Because right now there is no competitor from the larger Nyanza region. There is no competitor from South Coast. So it is, even Kisii is a walkover for him. So there is Coast, there is Kisii, there is the entire Kisii. That is Nyamira, Kisii, that's it. The entire Luo Nyanza is going to get votes. That's a fact. Come to Nairobi is going to win. The whole of Rift Valley is going to win. The best thing is lawyers voting. Lawyers are voting along the ethnicity. So he will still get votes from there. Tell me where the other opponent will get more votes than Ruto. I've left Kamba. I've not touched Kamba. I've not touched Mountain. You know, warrior, all warriors are for Ruto.
That one is evident.
Yes. So the opponent is going to get votes from where?
All the Burundi.
Burundis and Rwandese are here.
But Bro, 2027 is going to be the hardest political space in this country. The competition is going to be very stiff. Eh? And every day, the clarity becomes more, the things become more clear on how people are going to lose. I think this is my opinion. One thing that might affect the Linda Mwananchi and the United Opposition, because they don't want to say they are uniting, but we know they are in sync, bro. Because why would Linda Mwananchi attend a United Opposition rally or an event? You know? Me, I want to be very honest. You see the greed na tamaa ya kutaka kuonekana mimi ndio nataka nichukue, huyu ndio nataka. The wars in the United Opposition, the silent wars, they pretend. Unajua ile vita ya familia ile, you have been arguing with your wife, wageni wakikuja unaanza kuitana baby nini, wageni wakitulia una baba nani kuja bedroom kidogo.
Mnatulia.
Unaona, that is what is happening in United Opposition. Me sahi I don't know about Linda Mwananchi and what. Mimi najua kuna United Opposition, whatever they want to call it, I know there will be one coalition for both Linda Mwananchi and United Opposition. And that's why I'm generalizing them as unaona sasa kitu inaenda kuangusha, bro, ni hii mabishano imeanza kuingia ndani, the supremacy battle. Hiyo ndio inaenda kuangusha. Na that thing is not easy to solve. Si kitu rahisi kusolve because kuna watu pale wanaingia na selfishness fulani, mimi naleta mlima yote.
Exactly.
Hiyo ndio kitu inaenda kumwangusha, bro. Wanasemanga pride comes before fall.
Yes.
You know, Rigathi Gachagua should understand why these people are rallying behind him. Do you want to tell me that Rigathi Gachagua is so good than Kimani Ichung'wah?
He's not. He's just a mouthy person.
Is only that he's the enemy of their enemy. The beginning of this thing, I know a few Kikuyus who used to say, "Ah no, sisi Rigathi hata afanye nini tumtambui." But right now, as consistency ya Rigathi imeanza kuonyesha now we are talking in sync, but they don't love him from the heart. Mi naweza kuambia for
So that means ni ukabila.
they are only with him because he hates their enemy.
Exactly.
Una understand kweli?
Exactly.
And now I've also, unajua sisi ndo tuko ground down. DOG. Sisi ndo tuko ground, bro. I have friends who are Kambas. Wanasema Kalonzo asipopewa ure president hawavote. Afadhali wapee Ruto.
Alafu
Let me tell you, mtu ako place poa mwenye ako na nothing to lose. If I was Kalonzo Musyoka, I will go for Ruto. Hii wacha tuachane na mambo ya nini. Juu najua kule mimi nataka kuzeeka na amani, sitaki kelele ya tear gas kila saa. Me, I want to age gracefully.
hakuna mtu anapeleka watu tear gas this time round.
I have nothing to lose.
Yes.
Me, I will go, I will support the government, bwana.
I once said this.
Okay, yeah, that's my opinion.
I once said this that at the moment ambaye hawa watu wote wanakuja wanakaa na wanasema flag bearer ni fulani, lazima wata lose votes. I've said that here.
Ah, they will lose, bro. Hiyo kitu iko na shida, iko na shida kubwa. Let me tell you something. Hao watu wameji identify with ethnicity.
Exactly.
Sifuna is saying Luhyas are rallying before me. Rigathi is saying the Kikuyu are rallying before me.
Kikuyus.
Kambas are saying Kalonzo is rallying.
Kalonzo.
And you know those are the only three key people wenye wanaweza move votes.
Yes.
Si ndio? Now, Waluhya wanasema Sifuna asipopewa round hii, sisi hatuvote.
Hatuvote.
Haya.
Fadhali tupatie Ruto.
Wakamba wanasema Kalonzo asipopewa round hii na ni risasi yake ya mwisho, we are not voting. Kikuyus nao wanasema kwenye Rigathi anasema ndio watafa.
Wataenda.
Sasa tutawa elect wote.
Huwezi elect watu wanne at once.
We cannot have three flag bearers.
You only elect one person.
Waamue.
So, I'm saying this and I will keep on reminding you that as much as people think that the race is tough, the race is not tough.
Yes.
The only thing that is going to happen during this campaign itakuwa campaign ambaye iko more charged.
Because every president knows very well I've lost my votes over 3 million. I've lost. So I need to capture votes from somewhere to reciprocate this. Bwana, huyu jamaa anaenda kumwaga pesa ya campaign.
Na ako nayo.
Na ako nayo.
He's not struggling.
Na mimi sisi watu wa Luo Nyanza, we don't have a candidate and we will not have candidate soon, maybe 2032 or 2037 when Mbadi is vying. So kura yangu mimi nakupatia, ukisema leta kura na kitambulisho, nakupatia 500. Shika hapo, nenda ukatupe ama upige hiyo kura.
I want to tell the united opposition that Luhyas will never vote as a bloc.
Exactly.
I kid you not. I kid you not. Luhyas cannot vote as a bloc. Yaani sikudanganyi, bro. You see, my MP is Aseka Miradi. Bro, whatever that man has done to the Khwisero constituents, hata asimame na kiama gani, atarudishwa.
Anarudishwa.
Na yule ni mtu wa Ruto. Unaona? Wakisa wanasema Sifuna ni kingpin wa Wabukusu. Kingpin wa Wakisa ni mzee Francis Atwoli.
Ah, iko vizuri eh.
Unasikia, bro? Let no one lie to you. Let not Rigathi be convinced that Luhyas are like Kikuyus. They are not. They will disappoint you.
Lawyers are not going. Is he vying? He should not vie. He was impeached.
He's being forced. Oh, not Rigathi Gachagua. I'm telling you. You know, yeye anafikiria ati Sifuna ataleta kura ya Western yote.
Habebi yote.
Bana, you will be surprised.
Habebi yote.
You will be surprised. So, the politics, the campaign is going to be charged, as Dan has said. DOG, sijui kwa nini na DOG. Unajua mbona jina zako zote zinaanza na D? Inafaa uchange. Unasikia, bro?
Ehe.
Mimi nataka tu kuambia watu. Tulisema lazima tuwarushiange 1 2 ya kuwa warn before hiyo siku ifike. Hakuna politician anakutambua.
Hakuna.
Bro, I speak about Babu Owino for so long, but
Wanawaonaga tu watu, hawaonagi individual ati huyu ni akali.
yani politician akisimama hivi anaona vote.
Yao ni watu.
Akiona hivi anaona hii kitu tushashinda hii.
Unaona ile kitu mi husema in customer care and guest relations, ukiona mteja we uone pesa. It's the same thing. Wakisimama pale wanaonaga kura, hawaonagi binadamu. So hawezi jua kura ni gani.
Ndio hiyo.
Kabla tufunge, leo tunafunga wiki na tunafunga wiki na 188 subscribers.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Unatokaje hapa bila kupatia shout out na kuthank them for loving us? We are not paying them to love us.
E bana jo, kama hii ndio love. If mistake, kama wanasemanga aje, hata nimeshindwa kusema. Mimi unajua mimi ni ghetto youth, ni venye siwezi lia kwa hisho.
Iweke na ghetto.
Mimi siwezi lia.
Iweke na ghetto.
I am not emotional person. Lakini na feel kama gangster points zinaweza shuka, bro. A big shout out to you manze, wasee wenye to hold down. Tunawathank tu sana. Mnaweza fikiria kitu mnadu ni kitu ya ufala, lakini you don't know what it means to us. When we were starting this podcast, hatukuwahi jua hata tutafikisha 50 subscribers.
Kweli, na ulikuwa unanidoubt kweli kweli. Dan, uko sure? Uko sure tunafika so?
Bana, mimi sikuwa najua under 1 month, bro. Tunaelekea so mbili. Tunabakisha mtu ngapi? Mtu 10 kuingia so mbili.
10, 11 hivi.
Ni 189 actually, nimeconfirm. 11.
11. Maybe hata ishabaki 10.
Kuingia so mbili, bro. Man, the road to 1000 subscribers. I'm not going to limit myself because mimi najua mnanitambua, mnani hold down. Na wale wase nakutananga nao, bro, tumeanza kukutana na watu jo wanatuambia man, they keep doing what you're doing.
Yes.
Kuna jamaa aliniambia, anaitwaje huyo jamaa? Ni Brian ama nani? Ule YouTuber alituambia man, jo mimi ni mfano wenu mbaya jo.
Ah, nani? Nico Dhiambo.
Niko jambo. Niko jambo.
Si huu student Nico Dhiambo
Anaitwa Nico. Big shout out to Nico Diambo manze.
ama ni Teddy?
Sijui bro.
Yeyote, be it Teddy.
Wewe unajijua. Mimi ni fan wenu mbaya.
Bwana, mimi kwa ukweli, mimi huingia mat. Nikiingia mat, kuna vile watu niangalia.
Ora au jamaa huyu.
Ni yeye au nitakosea?
Huyu ule jamaa wa Samoa ama nini?
Ni yeye au nitakosea? Bana, ukiniona mimi sio celeb.
Hiyo kitu sisi hezi tuingia.
Mimi sio celeb.
Sisi tulianza kuwa famous kitambo.
Wewe ukiniona tu, we nigote tu DOG ni aje afiti. Nitasikia raha sana, kumbe niko na fan hapa ndani.
Batoto Bakongo.
Yes. Usiniangalie. Naonaga watu wananichungulia ile, could it be him?
Ni yeye.
Ni mimi. Hakuna mtu anafanana na mimi, ni mimi. Ni mimi kabisa. Nigote tu DOG mambo fiti. Naona kuna fan wangu hapa ndani. Bro, watu watajiuliza hii Tanzania wanaenda lini na mbona waendi? Lazima tuwaambie kwa nini sasa imekaa na itakaa sana kabla tuende.
Bana yo.
It's a sad news ya kwamba jamaa wetu alikuwa tu host Zuberi Magimbi amepoteza mke wake.
Manze.
Mke ni mtu tunaita bibi hapa Kenya, his wife.
Yes.
Alipoteza mke wake jana usiku and he has traveled home. So we have to give him a break, maybe 2 weeks or so.
Yes.
Akirudi yeye ndiye atatuambia when he's now in state of the right mind. Hey, because as per now he's not thinking right and he's at home.
Yes.
So msijali, msijiulize vipi, mbona mnaongeaga hii story, kumbe ni hewa. Si hewa. Jamaa wetu amefiwa.
Yes.
Yes.
Mimi hiyo kitu imenivunja. Naweza sema tu RIP. Mambo ingine nitagather myself, ni gather strength ndio nieleze. Tukianza show yetu ya Monday lazima pia tutaanza na hiyo. Leo maneno imeevaporate.
Imeni control sana because huu ni mtu huo, his wife knows me very well, but hatujaionana. But anajua kabisa kaka mkubwa wa Zuberi. Ananijua, na anytime tulikuwa tukiongea lazima patia kaka simu tuongee. But sasa wale ni Waislamu, you cannot even get that burial.
Exactly. Exactly.
Yes, I believe leo washazika.
Oriti.
Oriti guys.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.